Japokuwa sikumbuki hivyo vitabu hizo verses vizuri, kuna mahali nimesoma kwamba wale walipokuwa wanaenda kumtafuta Yesu,
Ndio. Naam.
Matthew anasema hivi, Mark anasema hivi, John anakataa.
Ndio.
Sasa neno la Mungu
inaweza kuwa na vitu kama hizo kweli?
Neno la Mungu linaweza kuwa na utofauti kweli? Kama kila neno hapa ni la Mungu, si basi liende sawa?
Ndio. Unaona sasa, Waislamu takbir. Yaani huyu bwana usimwone kama haelewi. Yeye kusema amekaa bila dini ni haki yake. Amesoma Biblia na bahati mbaya hajaona Quran. Yeye kitabu ambaye ameinukia kaiona ni Biblia. Alipopitia Biblia, wallahi ameona vitu ambazo pale haziingii kwa akili. Kwa mfano, kuna report ambayo imeripotiwa pale na four gospel ambayo ni Matthew, Mark, Luke and John. Hawa ndio watu walioandika Injili ambaye ni ya Bwana Yesu. Lakini hawa four ambayo umeandika hizi vitabu wote, hilo siyazoee sana maneno ya Mungu.
Kwa nini nisizoee?
Ukizoea kitu ukizoea sana ile dhamana yake huwa inaondoka.
Mazoea
Mazoea inaharibu inatoa ile dhamana ya kitu. Kitu umezoea kila kitu kila siku kila siku, ile dhamana yake inaondoka.
hapana, hapana,
Usizoee sana, zoea mambo ya kawaida tu.
Kwangu haiwezi ondoka.
Haya. Benego, leo ni Ijumaa.
Kweli.
Waonaje tukusilimishe? Twende msikitini pamoja.
Labda nikiwa maiti.
Eh?
Mnaweza nikiwa maiti?
Usilimu kuwa maiti?
Eh.
Au kuwa maiti na umekufa na Ukristo ni motoni tu.
Oh, sawa basi.
Jahannam.
Kama haiwezekani ni hivyo.
Yaani ukifa bila Uislamu, ni motoni tu.
Eh.
Yaani hapo hakuna tutumie hekima ama yaani umekufa tu.
Sio nakwambia. Eh.
Saa hiyo ukiwa hivi uko na option.
Sio nakwambia.
Ima ya kufuata au ya kukataa.
Eh.
Lakini ukifa now now
Sio nakwambia. Nakwambia kuwa Muislamu labda nikiwa maiti.
wewe sasa ni kweli yako, kwa sababu Jahannam iko na haki.
Eh, mimi kweli Kweli.
Lazima ipate wateja.
Eh.
Na mmoja wao ni wewe.
Haina shida,
Unaona sasa, na janna au paradise lazima ipate wateja ambaye ndio sisi.
Ila usihukumu.
Mimi
Mwenye kuhukumu Mwenyezi Mungu.
Mimi sijahukumu.
Ndio hapo sasa.
Nimesema sijahukumu. Nimesema tu Jahannam, Jahannam
Hakuna kusema, lakini unatoa maneno ya kuhukumu.
Nimesema hivi.
Unasema maneno ya kuhukumu.
Hebu Benego, Mungu ameumba moto.
Ya? Ya.
Ameumbia nani?
Binadamu.
Unaona eh?
Ah.
Wewe unahukumu sahihi?
Mimi siwezi hukumu.
Hata mimi nimesema hivi, Jahannam iko na haki na itaingia watu. Na paradise iko na haki.
Wewe ukasema mimi ni mmoja wao.
Wewe si ndio?
Sasa hapo si umenihukumu? Unajuaje?
Mpe huyo. Anauza, ninajuaje? Mpe huyo. 62 ile Quran. 62 ile nimejuaje? Mimi si hukumu.
Mungu anaambia
Ni kama vile tu ulize shetani siku ya mwisho anaenda wapi? Bila shaka hauna shaka ni motoni tu. Because hukumu yake ishakatwa. Haya, tusikie ya kwako hapo. Twende.
Alafu mwalimu anaambiwa fala tamutunna illa wa antum muslimun, awasikii.
Twende.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu anayompa
Naam. Ngapi?
62:4.
64:2.
64:2.
Naam.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Ehe. Yeye ndio ametuumba sisi wote, yaani ukina mimi, wewe Benego, hawa Waislamu wote, yeye Mungu ametuumba sisi wote. Maliza.
na kuna wengine wenu
Lakini katika nyinyi mlioumba kuna wengine wenu ni makafiri, ni nani?
ni makafiri, na wengine wenu ni Waislamu.
Group ziko mbili. Patia maiki.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ngoja ndugu yangu, kuna lugha huwa mnatumia mbaya.
Uko wapi? Uko wapi hapo? Nauza uko wapi hapo? Hey, gani?
Kafiri sio wewe.
Sio mimi. Hebu rudia andiko.
Ngoja, ni hiki kitabu, ni hiki kitabu chenu.
Rudia andiko. Eh? Gani hiyo?
Nikuulize, ngoja, nikuulize, unajua Kiswahili kabisa?
Kwani kwako hakuna? Auliza. Kabisa. Eh.
Kafiri ni nini? Hebu nijibu.
Kafiri ni mpingaji, mtu aliyepinga Mungu.
Ati mpingaji aliyepinga nani?
Kwa hivyo wale wasio Waislamu wanapinga Mungu,
Wale wote ambao sio Waislamu wanapinga Mungu mia kwa mia.
wanapinga Mungu. Wewe hata unastahili kufungwa wewe. Hate speech, hate speech, hate speech.
Yaani nasema hivi, angalia Benego, narudia tena,
Nakuuliza, nakuuliza, ngoja, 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 hata swali yangu sijauliza, lakini umeleta mambo mengine.
uliza.
Wacha tuingie, nikuulize, wakati mnasema Wakristo, Mkristo anafanya nini?
Haya, Eh?
Mkristo anafanya nini?
Sijui anafanya nini.
Ujui anafanya nini?
Ah,
Muislamu anafanya nini?
kufanya nini kuhusu nini yani?
Ati neno Uislamu, ukisikia Uislamu una nini inaingia kwa akili yako?
Kuhusu nini? Ukisema Uislamu, Uislamu maana yake ni unyenyekevu, total submission to the will of creator.
Ah, ah, ah. Ni unyenyekevu. Ah. Na ukisikia neno wa Kristo ama Christian,
Kunyenyekea. Ukisikia neno wa Kristo ama Christian, hilo ni jina la mtu.
ama Christian, eh, eh,
Wakristo walichukua wakatengeneza dini yao ambayo si ya Mungu.
eh. Wakatengeneza nini? Kwa hivyo wao huwa wanaabudu nani?
Nani?
Au Wakristo wanaabudu nani?
Hawaabudu.
Au wanafanya nini?
Wakristo hawajawahi kuabudu katika jina langu.
Shindwa. Wacha nikuulize swali langu. Mimi nilikuwa nimekuja kukuuliza swali, lakini wacha kunipeleka hivi nisahau vile nilikuwa nakuuliza.
Ngoja kidogo, hebu tuwekane sawa. Haya, nikusaidie kitu kidogo kwanza, kitu umesema hapo.
Wacha siasa hizo sasa, hizo sasa umeleta ni zile siasa ujuni, hazifai hizo, inafaa udanganye mtoto mdogo.
Hebu nisikie Endego, na basi listen, kwa makini wa kusikiza kuliko kuongea.
Si ndio hapo nakwambia hizo sasa unaanza kuongea ni zile zinaitwa propaganda na nini.
Sharif, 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 Amos,
Hizo ni propaganda.
Haya, hebu ngoja kidogo.
Wacha nikuulize swali, unijibu tu.
Haya, subiri kidogo. Benego amesema Waislamu kuna lugha mbaya mnatumia, neno kafiri imemuuma sana. Sio Waislamu atumia neno kafiri, ni neno imeandikwa ndani ya kitabu, sisi tunasoma, lakini Muislamu hasemi Wakristo ni makafiri. Kwa sababu kafiri is a title, kafiri ni sifa.
We sasa mwalimu,
Nisikize kwanza nimalize, nisikize nimalize, nisikize nimalize my point. Wewe umekasirika kwa hii neno kafiri, imekukasirisha kwa maana wewe tayari uko huko huko kwa hao makafiri na hutaki hiyo jina. Kama hiyo jina huitaki, unafaa uiache.
Hiyo sasa ndio nakwambia.
Ya pili, ngoja nimalize, namaliza.
Hello.
Katika kitabu chako cha Biblia hiyo neno liko, ni kwamba wewe sio msomi. Biblia imesema makafiri wako na kazi yao ni kupinga Mungu. Yuda 1:4 Yuda 1:4. Wewe namna gani? Kama hiyo jina inakuuma sana, wacha ukafiri, kuwa Muislamu. Hawa mnasemaje Waislamu? Anachukia hata kusikia ukafiri. Mungu amesema inamuuma.
Mwisho mwisho
Benego, wacha ukafiri, fuata Uislamu. Kafiri hatusemi Wakristo ni makafiri. Lakini wakipatikana katika hiyo sifa wanakuwa, because sifa ziko kama vile kusema dereva, makanga, daktari, pilot, yote ni title. Kwa hivyo naye makafiri wako na sifa yao.
Yuda
Waefeso 1:4. Yuda wa Efeso, Yuda 1:4 nishasoma kitambo.
inasema, kwa maana kuna watu
Naomba mwalimu unamsomea yeye, kwa hivyo msongeshee kitabu chake.
na
Hiyo ni Biblia, sio Qur'ani. Amesema hii kitabu changu cha Qur'ani kinasema mambo mbaya, unafaa ufungwe. Ati makafiri. Haya, sikia kitabu chake nasemaje? Twende.
kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana tena ni watu hao, sio mbuzi, ni watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikwa tangu zamani,
watu walioandikiwa,
watu walioandikiwa
watu walioandikiwa tangu zamani gani?
hukumu hii, makafiri,
Hao watu ni makafiri. Yaani, angalia, afadhali hata kwetu, yaani makafiri. Ehe. Hiyo ni Biblia hiyo, sio Qur'ani. Maliza.
makafiri
Afadhali kwetu imesema kafiri, lakini kwenu makafiri. Imeharibu kabisa. Maliza. Ehe.
wabadilio
Kazi ya makafiri, sikia sasa. Kazi ya makafiri, kazi yao ni gani? Wanafanyaje?
neema ya Mungu wetu
Wanabadilisha neema ya Mwenyezi Mungu kwa ufisadi, nao makafiri wanamkataa, wanamkana yeye.
kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mwenyezi.
Ukisikia mtu akisema Mungu hayuko peke yake, ni wawili katika mmoja, Yesu ni mtoto wa Mungu, huyo ni kafiri, sio mimi.
Biblia. Maliza.
Na Bwana wetu
Na pia wanamkanaa
Bwana wetu Yesu Kristo.
nani? Mpatie maiki. Hao ndio makafiri
Waliofanya nini?
Walio wanaokataa Mungu si mmoja.
Wanaokataa Mungu sio mmoja.
Kama wewe.
Hapa imesoma mahali watu wanaokataa Mungu sio mmoja.
Wanamkana yeye aliye peke yake Mola. Nini maana ya kumkana?
Ati, nini maana ya kumkana? Sasa itabidi ichukue siku mzima tukae na wewe tufundishane.
Nini maana ya kumkana?
Nakwambia itabidi itabidi tukae kama wiki mzima tufundishane.
Kiswahili hujui. Leta swali yako, leta swali yako, leta swali yako, leta swali yako.
Hebu nisomee Quran ile 79.
Nini?
Quran
Qur'ani ndio nini?
ile daftari
Itamke vizuri.
hiyo ndio uwezo naweza itamka.
Qur'ani eh?
Quran ile 79.
Hiyo ndio kitabu chako afadhali. Biblia weka pembeni. Wakristo washajua Qur'an ndio kitabu chao, Biblia haina kazi. Twende.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, inasema wema uliokufikia.
Naam, twende. Hebu Waislamu tuko wangapi? Waislamu, Waislamu tuweke chini. Wakristo wenye kuwa na mahaba na kumpenda Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yao na waboda wawili. Wakristo wangapi? Wakristo, mzee, habari yako? Salama. Hebu nikusalimie babangu tafadhali, tusalimiane, tupendane kwa ajili ya Mungu. Amekupa nafasi na naomba salamu, tupendane bana. Njoo hapa salimiane, usiogope bana. Babangu njoo. Ah, basi sikiza hapo. Haya, kaka, habari yako? Salamu. Ndio nikusalimie. Nisalimie kijana. Na huyu mwingine rafiki yangu, hivi ndio nini? Ha? Wewe si Muislamu na si Mkristo, kwani kuna shida? Si hatia Kenya, hakuna shida, nisalimie basi. Hebu mpatie nafasi hapo. Haya, ndio nisalimie, usiogope wewe mwanaume. Ingekuwa uko salama singekuita. Uko salama ndio maana nakuita. Haya, kaa usikize basi. Anasema mimi sio Muislamu wala sio Mkristo. Na maana hana dini. Kuna rafiki yangu hapo nyuma. Mzee wangu, habari yako? Salama. Hebu nikusalimie na Mungu akubariki.
Kiti tafadhali.
Mambo vipi? Mimi naitwa Isaka, na wewe?
Mimi naitwa Mbae Kongani,
Mkristo ama Muislamu?
Mwafrika.
Afrikania Skafaris. Farista. African one. Anasema African one. Ah. Ah, African one.
Huyu ameamua kukupiga 5 mil.
Ah, asante rafiki yangu anasema yeye ni Mwafrika. Asante. Tunawajua sana Waafrika. Sasa ni ati. Ukipita Eastleigh ukikuta watu wanapigana hapo, unasikia Msomali anauliza Wasomali ni African. Kwa hivyo huyu ni African. Tupatie nafasi kidogo aweze kutoka rafiki yetu. Hebu nimsalimie Mwafrika.
Haya,
Habari yako bana?
nzuri.
Nikumbushe jina, nimesahau.
Mbae Kongani.
Mbae Kongani. Umesema dini?
Mimi sina dini,
Hauna dini?
hamna.
Sio Muislamu, si Mkristo.
Ah,
Wewe uko tu,
nipo tu.
uko tu. Asante. Ni uamuzi wako, sio?
Uamuzi wangu.
Na ni kitu gani kimekupelekea ukaishi bila dini? Nini ilikufanya? Kwa sababu bila shaka uko na marafiki wenye dini, uko na majirani wako na dini, lakini wewe ukaamua kuishi bila dini. Ni nini hiyo iliyokufanya uishi bila dini?
Mimi nimezaliwa kwa familia ya Wakristo, Na nikakaa nikiwa Mkristo kwa muda fulani, lakini nikakuja kuona vitu vingine ambavyo
Aha. Ndio. Aha. Hey.
havifanani na yale mambo ambayo yanasemwa na wale watu wanasema ni Wakristo.
Aha. Allah.
Kwa hivyo ona hichi kitabu mnasoma hapa,
Abdi, Abdi, teremsha
Aha.
mimi siamini ni neno la Mungu liko hapa,
pale.
Biblia.
siamini kabisa eh,
Kabisa. Hata mbai. Wewe uamini Biblia kama neno la Mungu?
kabisa, siamini,
Na yale matendo ambayo Wakristo wanafanya ukiangalia na matendo anayesema ni vitu viwili tofauti.
tofauti kabisa.
Wewe ukaamua afadhali ukae kando na ukae bila dini.
Nikae kama Mwafrika tu, kabla ya wakoloni wafike hapa, mababu zetu si walikuwa wanamuomba Mungu?
Ukae kama Mwafrika. Ndio. Kabisa.
Walikuwa na Biblia ama Kurani?
Hawakuwa na hizo vitabu.
Sasa maombi yao yalikuwa yanajibiwa.
Zimekuja baadaye. Tena hapo kwa hapo.
Sasa heri mimi nikae kama mababu zetu,
Wewe umetoka sehemu gani ya Kenya wewe?
hii Kenya tu, Meru,
Pande Meru. Ah, kweli kabisa. Wazee wa Meru, wazee wa Kikuyu, wazee wa Embu, wazee wa Kimasai, wa Kamba, wote hao walikuwa wakiomba Mungu kabla mzungu kuja.
Wanaenda kwa mlima,
Walikwenda kwa mlima, wanaomba Mungu pale kwa pamoja, eh? Na walikuwa wakiomba wanajibiwa, si ni kweli?
si kweli?
Hiyo naamini. Na wazee wa zamani, babu zetu, ukiwaangalia kila kwa mlima, alikuwa waendi wasichana tu wamevaa vibaya, kina mama, ilikuwa ni wazee peke yao waenda kuomba na wanajibiwa hapo hapo, si ni kweli?
Ni kweli.
Babu zetu wa zamani walikuwa wanaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya ngapi?
Mmoja.
Unakuta mke ako na wake wawili, mzee ako na bibi watatu, si ni kweli?
Kweli,
Wazungu walipokuja wakasema hapana, uwe na bibi ngapi?
mmoja.
Hao ni Wakristo hao. Lakini sisi Waislamu tunafuata wazee wetu wa zamani. Muislamu anaruhusiwa kuwa na wake wawili au wake watatu. Waislamu wakienda kuomba kama wazee wetu, hawaendi wasichana, vijana, wazee, wanaume peke yao. Kama wazee wetu. Wazee wetu walikuwa naamini Mungu ni moja, ambaye hana family, ambaye hana mfano. Mungu mmoja. Wameru wanamuita Mulungu, si ni kweli?
Kweli.
Hey, Wakikuyu wanamuita Ngai, Wamasai wanamuita Ngai, Wakamba wanamuita Ngai. Kwa pamoja
Waislamu waenda kwa msitu,
Waislamu, mimi nakwambia mahali ambaye hakuna hawajajenga msikiti na nini, waenda kwa msitu pale wana swali. Naenda na waziri unakuta hata sio hapo peke yake, hata Muislamu kama anasafiri anaelekea sehemu ya mbali, amefika mahali time ya kuswali imefika, hakuna msikiti hapo, anashuka kwenye gari yake kwa msitu hapo hapo, anaomba Mungu, anamaliza, anaingia ndani ya gari na safari yake inaendelea. Lakini Mkristo hakuna hiyo mpaka Jumapili. Kwa hivyo sisi Waislamu na wazee wa zamani tuko the same. Dini ya Uislamu na dini ya wazee wetu iko sawa. Waliokuja kukoroga watu ni wazungu.
Ndio maana mi nataka niwe Mwafrika,
Unaona sasa?
niwe Mwafrika, sio mzungu.
Sasa dini yako Maria, sasa dini yako ya Kiafrika ndio hii ambayo tuko nayo sisi.
Hamna.
Hey, ndio hii tuko nayo. Kwa sababu gani? Hebu sikia Mungu asema.
Kama ni ya Kiafrika basi usitumie hii.
Mimi situmii hiyo. Hiyo si yangu kabisa. Hebu funga kwanza hiyo kitabu.
Maana ukisikia unaisoma,
Hiyo sisomi, hiyo naitumia. Hiyo naitumia, angalia. Unaona hiyo?
ijapokuwa sikumbuki hivyo vitabu hizo verses vizuri, kuna mahali nimesoma kwamba wale walipokuwa wanaenda kumtafuta Yesu,
Ndio. Naam.
Matthew anasema hivi, Mark anasema hivi, John anakataa.
Aha. Ndio.
Sasa neno la Mungu
Inaweza kuwa na vitu kama hizo kweli?
linaweza kuwa na utofauti kweli? Kama kila neno hapa ni la Mungu, si basi liende sawa?
Ndio. Unaona sasa, Waislamu takbir. Yaani huyu bwana usimuone kama haelewi. Yeye kusema amekaa bila dini ni haki yake. Amesoma Biblia na bahati mbaya hajaona Qur'an. Yeye kitabu ambayo imeinukia kaiona ni Biblia. Alipopitia Biblia, wallahi ameona vitu ambazo pale haziingii kwa akili. Kwa mfano, kuna report ambayo imeripotiwa pale na four gospel ambayo ni Matthew, Mark, Luke and John. Hawa ndio watu walioandika Injili ambaye ni ya Bwana Yesu. Lakini hawa four ambayo wameandika hizi vitabu wote hawaelewani katika kuripoti mambo ya Mungu. Kila mtu anaongea yake. Na mimi naweza kuthibitishia hiyo. Kwanza ya kwanza, Wakristo wanaamini Yesu alikufa akawekwa msalabani, lakini kabla ya msalaba, baada ya kuwa pale alitolewa, akazikwa, baadaye akafufuka. Sasa ripoti ya hawa wanafunzi wa Bwana Yesu haielewani. Hebu sikia ya kwanza, alafu niambie, ndio nikuamishe nikupatie kitabu cha Waafrika, kitabu cha wenzako ni kipo, ndio hicho hapo. Hebu fungua kitabu cha Biblia, Mathayo, tunaanza Mathayo, hiyo ndio wa kwanza, 28:1. Sikia ripoti ya kwanza huyo.
Haya.
28:1. The Book of Matthew.
Naam.
Tembea haraka haraka, time ya nini hiyo?
Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya Jumaa, Mariamu Magdaleni
Asante. Mariamu Magdalena
na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
na Mariamu wa pili Tulia. Mathayo anasema watu waliokwenda kuangalia kaburi walikuwa ni wanawake wangapi? Wawili. Haya, funga Mathayo, twende kwa wanafunzi wa pili. Mwanafunzi wa pili ni nani? Baada ya Mathayo, Marko 16:1.
Marko.
The same same statement, alafu niambie kama ni ya Mungu.
Hata sabato ilipokwisha kupita,
Kama ya kwanza, hata sabato ilipofika kufika, Mariamu Magdalena
Mariamu Magdaleni na Mariamu mama yake Yakobo na Salome walinunua manukato.
na Mariamu mama yake Yakobo na Salome Unasikia? Huyu Mark anasema si wawili, ni wangapi? Ni watatu. Na wanasema Biblia imeandikwa na watu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ina maana Roho Mtakatifu aliyomkujia Mathayo ni tofauti na Roho Mtakatifu aliyomkujia Marko. Baada ya Marko kuna watatu. Nani watatu nafuata hapo?
Yakobo na Salome.
Baada ya Mathayo unakuja Marko. Baada ya Marko unaenda wapi?
Luka.
Sasa 24 verse 1.
Hata siku ya kwanza ya Jumaa,
Hata siku ya kwanza ya juma
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini.
ndiyo, Hata hiyo juu hesabu ni ngapi? Anasema tu alikwenda. Matthew amesema wawili, Mark amesema watatu, Luka amesema hajui walienda. Alafu nabii ni maneno ya Mungu. Haya, Yohana wa mwisho anasemaje? 20 verse 1.
Hata siku ya kwanza ya Jumaa,
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena si walikwenda, alienda.
Mariamu Magdaleni alikwenda kaburini alfajiri.
Mwanamke ngapi?
Mmoja.
Mathayo amesema wawili, Marko amesema watatu, Luka amesema hajui hesabu, walikwenda. Yohana amesema moja. Tuamini gani? Inna lillahi. Kwa hivyo huyu jamaa ako right, amesoma akaona hapa hapana, kuna vitu haziingii hapa, Biblia akaweka pembeni. Mpatie maiki. Umeona hiyo eh?
Najua ninavyosema Bado Qurani imekuja mwaka gani?
Ni hivyo hivyo. Qurani baada ya Bwana Yesu miaka 670 baada ya Yesu kuondoka.
Hivyo mwenye aliandika Qurani aliona upungufu wa Biblia, ndio maana akatengeneza hiki kitabu pia cha kuchanganya Watu.
cha Qurani cha kuchanganya watu. Hebu niulize, je, Qurani aliyoandika alipitia pitia Biblia ndio akarekebisha akaandika Qurani ama imeandikwa nani? 80:11 Qurani. Wacha iseme yenyewe, hatuisemei. Nimezaliwa nimeikuta. Hao wote wamezaliwa wameikuta. Babu zetu wamezaliwa wakaikuta. Ilikuwapo. Inasemaje? 80:11.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Sivyo.
Qur'an inasema sivyo unavyosema rafiki yangu ehe.
Hakika Qur'ani hii
Hakika hii Qur'ani unaleta habari zake kwanza ni nasaha,
ni nasaha, yaani mawaidha.
Ni mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika, Asiyekataa basi mwachilie mbali.
Maliza. Maliza.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizohimizishwa,
zilizoheshimiwa,
zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, Zilizotakaswa, Zilizomo mkononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Maliza. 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 Mpe malaika waandishi wa nani?
Hayo ni maandiko tu.
Eh, Na mimi nafaa kuamini because imeandikwa namna hiyo, imekauka.
Kwa nini uiamini hii na imeandikwa na imekauka?
Hiyo mimi siamini kwa sababu hii mpe huyo 23:17 Isaya. Siwezi kuamini hiyo.
Haya, 23.
Huyo shindano imeingia. Soma andiko wewe.
23:17. Hata itakuwa mwisho wa miaka 70.
Okay, ngoja. Wewe Meru. Meru. Ako na haraka. Ah, njoo kesho. Patie nafasi hapo apite. Haya, patie nafasi apite.
Yohana huku nyuma.
Ah, twende
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70.
Hata itakuwa mwaka wa mwisho 70.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
naye atarudi apate ujira wake.
Naye atarudi apate ujira wake.
Atafanya,
Hebu sikia hapo
atafanya Ukahaba.
nini? Mpe.
Unajua hapo mwalimu hatuelewani. Kwa sababu mbona unanisomea kitu ambacho sikidhamini kabisa na sikitambui?
Tunaelewana. Tunaelewana. Ndio.
Sababu haya unayonisomea hapa, haya ni maneno ya watu tu.
Naam. Kabisa. Na ndio maana namtukana Mungu.
Nchi ya Israeli ni ya mwaka gani?
Yeah?
Imekuja mwaka gani?
Nchi. Nchi iko tangu zamani, Mungu alipoumba nchi iko tu.
Na Palestina
Na katika nchi, katika ukisikia nchi ngoja kidogo, hakuna nchi katika ulimwengu inaitwa Israeli.
na Palestina Ndio hivyo nakuuliza.
Israeli alikuwa ni mtu anaitwa Yakobo, alikuwa anaitwa Yakobo, akaitwa Israeli, akazaa kabila 12, wakatengeza Mayahudi kabila 12 za watoto wa Israeli.
Alikuwa ni mtu.
Israeli ni Yakobo. Katika ulimwengu hakuna nchi inaitwa Israeli. Ile nchi ni ya Wapalestina. Wayahudi wanataka kuichukua na nguvu na si kwao, wala hawana nchi maskota.
Sasa tunaelewana.
Now
Sababu hakuna kitu kama Israeli, nchi kama Israeli, hiyo ni Palestina.
hakuna Israeli, hakuna. Hiyo ni Palestina, kweli yako.
Sasa haya mambo ati Israeli ikawa kwangu hakuna.
Sasa chukua Qur'ani. Kwanza Qur'ani ndio kitabu cha Mungu hicho.
Kwanza nitaifuata kivyangu.
Ndio.
Nikiielewa kama vile nilielewa hichi kitabu.
Naam.
Sasa ndio nitafanya uamuzi wangu.
Haya, nipatie aya moja alafu uendelee kuulinda. Nitakutafutia Qur'ani mimi. Kama kesho patikana nitakuletea Qur'ani mimi mwenyewe. Nikuonyeshe masharti yake ya kuisoma, alafu because wewe nimekuona wewe ni mtu msomi na ni mtu anataka kufahamu ukweli. Qur'an sura ya pili aya yake ni ya pili. Nitakupa Qur'ani kesho uichukue uende upitie, alafu niambie kama utapata makosa yote uniletee hapa.
Sawa.
Qur'an sura ya pili aya yake ni ya pili. Ni Qur'an nitakupa kama zawadi. Because wewe ni mtu msomi na mtu unaelewa. Qur'an sura ya pili aya yake ni ya pili, asemaje?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Sasa mimi nikikupatia Qur'ani nitakupa, alafu nikwambie take your time. Enda usome, ukipata kasoro tu wewe niletee. Kwa maana Qur'an inasema hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Maliza.
na uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Na ni uongozi. Mpatie mic. Kwa hivyo, kwa maana Qur'an hujawahi kutana nayo, ndio mara ya kwanza, mimi nitakuletea. Tendeni inshallah.
Sawa.
Nitakuletea Qur'ani, nitakupatia masharti yake tu, uisome, uielewe, alafu utoe uamuzi. Nimemwona Muethiopia pale. Ethiopian, karibu ya. Unajiitanga rafiki yangu Msomali, Msomali gani huyu? Ethiopian wewe. Ngoja. Preacher kutoka Ethiopia.